Families are in mourning following a grisly road accident that occurred last night at Ngoluni area in Mbooni, Makueni County. The tragedy occurred after a lorry rammed into a stationary matatu from behind as passengers were boarding the vehicle, which was headed to Tawa and Machakos towns. 11 injured passengers were rushed to the Makueni Sub-County Hospital, among them an 8-year-old boy who is currently admitted to the intensive care unit. As Stephen Nzioka reports, among those who died were four Kenya Certificate of Secondary Education KCSE candidates who were heading home after completing their national examinations.
For the better part of Friday evening, the Makueni County Referral Hospital was a hive of activity as ambulances ferried in the injured from the Ngoluni accident. What was meant to be a routine journey to various destinations within Mbooni and Machakos turned tragic, leaving scores injured.
Katika hiyo accident tumepata wale wamepata ajali na kuna wale wamepata serious injuries zile zinaitwa fractures, head injuries, na wengine wamepata zile tunaita soft tissue injuries. Lakini tumeweza kuwahudumia vile inawezekana.
Na kuna mmoja amevunjika miguu yote miwili na kuna vidonda, huyo tunampeleka theater saa hii.
Sio mara ya kwanza ama mara ya pili, au madereva wanaendesha magari yao recklessly, kwa sababu ukiangalia hiyo lori imetoka huko kando ikaenda kugonga Nissan ikiwa imesimama kwa stage.
Among the most devastated is a family of six from Kitui South, which had traveled to pick up their son who had just completed his final KCSE exam on Friday.
Kuni kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings wanne. So after kukuja jana jioni, ilikuja jana saa 2, by saa 4 tukapata, already nimeshapata wawili, huyu mwenye wa Makueni Boys, mtoto mwingine anaitwa Dan, ako grade 1. Sasa naendelea kuwa na hao wawili. Wanne sijui kama wako hai.
Survivors narrated their harrowing experience, claiming the driver of the lorry was speeding at the time of the collision.
Mimi kusema kweli, huyo dereva simuelewi, alikuwa anaendesha gari vibaya, alikuwa anaendesha na mwendo wa juu, hata tukikuja tukirudi akaenda hivyo hivyo tu.
Mbooni East Sub-County Police Commander Ibrahim Karani confirmed that the bodies of the deceased have been moved to the Tawa Sub-County Hospital morgue as the injured continue to receive treatment. One among the six who perished at Ngoluni accident is a 3-year-old child and a student. Stephen Nzioka, KTN from Makueni County Referral Hospital, Makueni County.
To another